Mvua, mtazamaji, inaendelea kuongezeka katika maeneo mengi ya nchi ikilinganishwa na jinsi ilivyokuwa siku chache zilizopita. Shukran sana kwa kujiunga nami kwenye utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Tilio Marco. Maeneo ya magharibi, Nyanza na baadhi ya sehemu za Rift Valley kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Maeneo ya kati, Nairobi na mwambao wa pwani kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache leo usiku na kesho asubuhi. Ni kwamba wewe mkazi wa maeneo ya Garissa na Wajir tarajia rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Maeneo ya Malindi na Mombasa vilevile kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Nawe mkazi wa maeneo ya Ziwa Turkana tarajia vipindi vya jua. Nyakati za alasiri ni kwamba wewe mkazi wa maeneo ya Kisumu tarajia rasharasha za mvua na ngurumo za radi. Mwambao wa pwani, maeneo ya Malindi na Mombasa kutaendelea kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache na kupisha vipindi vya jua. Maeneo ya Nyeri na Meru kunatarajiwa kuwa na rasharasha za mvua katika sehemu chache vilevile na kupisha vipindi vya jua. Tukiangazia viwango vya joto ni kwamba joto litafikia nyuzi 36 katika maeneo ya Mandera na maeneo ya Lodwar. Kaunti ya Nairobi tunakili kati ya nyuzi 26 na 17. Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, hadi wakati mwingine, na kutakia Krismasi yenye faraja.